Leo tumewapokea wageni kutoka wawakilishi kutoka World Bank, Benki ya Dunia precisely, tukiwa na Dr. Tim Curry ambaye yeye ndo kiongozi wa timu. Ni mradi ambao umeanza mchakato wake mwaka 2017. Sio jambo ambalo ni geni sana, lakini kitu ambacho kimetokea kwa utofauti ni kwamba serikali chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hili limeweza kumalizika mapema na hatimaye mwaka huu wametupatia kiasi cha milioni 150, ambayo hizo ni fedha za Kimarekani ambazo zinakuja kuboresha huduma ya mawasiliano nchini kwetu. Huduma hiyo tukianzia na miundombinu. Nafikiri juzi hapa tulikuwa tunasherehekea miaka 60 ya uhuru, lakini na miundombinu ni kwamba tumetoka wapi, tuko wapi na tunatarajia kwenda wapi. Tumetoka kwenye zile unapita barabarani zile simu za unazungusha, lakini sasa uko na mobile phone, sehemu yote unaweza ukapiga simu. Lakini tunatoka kwenye kutumiana barua kwenye SLP, Inakufikia baada ya mwezi mzima. Sasa tunakuja kwenye kipindi ambacho kuna smart posta. Sasa haya yote ya mambo ya smart posta ni katika mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo TEHAMA ndo kama ndo sehemu sasa ya mapinduzi hayo. Sasa huu ni mradi ambao unahitaji kuboresha sasa miundombinu. Ndugu zangu, labda nitumie lugha rahisi. Miundombinu ya TEHAMA ni sawasawa na miundombinu ya barabara. Barabara likiwa na mabonde au tope, gari likiwa linapita linaweza kupata shida sana au likachelewa kufika, si ndivyo jamani? Huduma hizi zitaanza kupatikana katika kiwango kinachotakiwa ukiwa umekaa nyumbani kwako. Maana yake kwamba badala ya wewe kunyanyuka hapa unaenda sehemu nyingine kupata huduma, basi unaweza ukabaki pale pale ulipo na ukaweza kupata huduma yenye kiwango bila kuwa na nani.
Kwa hatua ambayo tumeifikia ni nzuri sana, kwa sababu kwa miaka yote karibu mitatu tumekuwa tunafanya maandalizi. Nilikuwa nasema kwamba tumekuwa tunaongea kupanga kwamba mradi uwe hivi, tutoe hiki, tupange hiki, lakini imefikia pale mahali ambapo chakula kimeiva tayari. Kwa hiyo tumekuja rasmi kwa ajili ya kuanza sasa implementation ya mradi, kwamba mradi sasa hivi tumeshaupata, sasa hivi tuanze kazi kwa vitendo, kwamba kazi iendelee kama ambavyo kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Samia kwamba sasa hivi sio tena kuwa theoretical kwamba mradi utakuwa hivi hivi, hapana. Sasa hivi tunataka kuona kwa vitendo kwamba je, katika yale malengo ambayo tumeyakusudia kwa mradi tunafikishaje zile huduma ambazo tumezikusudia kwa jamii inayotuzunguka na kwa Watanzania mpaka yule wa mwisho. Kwa mfano rural connectivity ni kwamba tunalenga kwamba mradi mtu ambaye yuko pembezoni kabisa ambaye hajafikiwa, hana mobile, aweze kuweza kuunganishwa na mifumo ya teknolojia. Kama ambavyo mnajua kwamba teknolojia inabadilika kila siku, na hasa wakati huu wa corona ndio ambavyo dunia nzima imeshuhudia kwamba umuhimu wa teknolojia katika njia yoyote ile, kwamba kama hauko vizuri kwenye teknolojia huwezi kufanya chochote kile.
Tunashukuru sana kupata share kwenye mradi huu. Huko nyuma tumekuwa tumefanya baadhi ya jitihada, tumefikia kiwango fulani hasa kwenye government network, kwenye kuhifadhi mifumo, lakini kwenye mradi huu pia tuna sehemu ambayo itawezesha ile government network isiishie mikoani, iweze kwenda mpaka kwenye wilaya. Kwa hiyo itakuwa imerahisisha huduma kwa wananchi, itakuwa imefikisha uwezekano wa serikali kufanya kazi kwa urahisi zaidi na kwa tija zaidi, na pia wananchi watapata huduma ambayo iko bora na kwa haraka zaidi. Na kwa mamlaka ya serikali mtandao tuko tayari kushirikiana na World Bank, kushirikiana na serikali yote kwa ujumla kuhakikisha hilo linawezekana, na tunaomba pia ushirikiano kutoka taasisi mbalimbali ambazo zitahusika kwenye mradi huu. Pia tuko tayari pia kutoa mchango wa uelewa wetu kusaidia maeneo mengine ambayo mradi unakaa.